Ebero msikilizaji, hakuna kitu ambacho kinahuzunisha kama haya ambayo anayapitia sasa hivi mrembo huyu, binti yetu huyu wa kuitwa Jasmine. Kiukweli tuchukue sekunde moja kidogo kumwonea huruma na kumsikitikia kwenye hii ndoa yake aisee. Da. Sasa msikilizaji, mimi naitwa Uncle J, karibu sana kwenye huu mzigo mtamu wa kuitwa Jasmine. Kumbuka hii ni sehemu ya 5, mzigo kutoka kwake bidada Lisa Mwala. Na nikukumbushe pale tulipoishia katika sehemu iliyopita. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, ni pale ambapo Jasmine amepokea kipondo, kipondo kitakatifu kabisa. Yaani mpaka mwenye Jasmine anakiri ya kwamba hajawahi kupigwa na Gian kiasi hiki. Mara ya kwanza alipigwa, lakini kipigo cha safari hii kilikuwa ni overdose na ilipelekea stage Jasmine alipoteza damu nyingi sana huko kwenye njia zake za siri. Lakini achilia mbali hilo, alipoteza mpaka na nguvu. Na kibaya zaidi, baada ya kupigwa mwanaume aliondoka, hakujali kabisa hali ya Jasmine. Na ndipo yule houseboy akamchukua Jasmine kumkimbiza hospitalini. Amefika hospitalini mpaka manesi wanashangaa, we binti, imekuwaje? Umepata ajali au ni vipi? Jasmine hata kusema anashindwa, kujielezea anashindwa. Na ndipo hapo anapochukuliwa vipimo, lakini majibu yanakuja kutoka. Jasmine haamini kila anachokisikia. Na hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 4. Karibu sana kwenye hii sehemu ya 5, tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea kwenye maisha haya ya Jasmine, kwenye hii ndoa yake Jasmine. Ndoa ni nzito. Mambo kama haya ndio mwisho wa siku watu wanakatishana kuingia kwenye ndoa. Mambo yenyewe ndo kama haya. Wewe mwanaume unakuwa katili kiasi hiko, unapiga mwanamke mpaka basi sawa, umepiga, mpeleke hospitalini. Umepiga alafu mwisho wa siku unakimbia kabisa, uonekani. Hey. Giani. Tuishi hivyo ndugu yangu. Karibu sana ndugu yangu. Kiukweli tulipofika hospitalini, manesi kwanza walivyoniona tu ile hali yangu, wakauliza ya kwamba wewe una mimba ya muda gani? Nilipoulizwa hivyo nikamwambia nesi, mimi nina mimba miezi 6, inaelekea mwezi wa 7 sasa. Yule nesi akasema, dadangu umepatwa na nini? Mbona hali iko hivyo inatisha? Yule nesi aliponiuliza, kusema ule kweli, mimi hata sikuwa na la kusema. Muda huo nilikuwa nalia tu msikilizaji. Nilikuwa nalia. Nikapelekwa kwa dokta. Dokta akaandika pale ya kwamba nikapimwe mambo ya ultrasound na vitu kama hivyo. Msikilizaji, majibu yalipokuja kutoka, wakaniambia kwamba mimba imeshaharibika. Wakaniambia kwamba mimba imetoka na hawawezi kuzuia. Nililia sana msikilizaji. Nililia sana kwa uchungu. Yaani mwanaume wangu, mume wangu wa ndoa Gian kaua mtoto wangu. Nililia sana. Nililia sana. Na kweli haikuchukua muda, mimba ilitoka. Nikasafishwa vizuri pale hospitalini, na nakumbuka nililazwa pale hospitalini. Mimi moyo wangu ulikuwa unaniuma sana. Yaani vile nilivyotegemea sivyo ilivyokuwa. Nilihisi ya kwamba mimi nimepata mume kwenye maisha yangu. Lakini kweli ndo hivi mimi kweli jamani? Mimi nimepata ama nimepatikana? Nye, nililia. Nililia sana. Nilikaa siku moja pale hospitalini. Hapo nilikuwa nikiuguzwa na yule houseboy Majaliwa, ndiye alikuwa ananiuguza pamoja na yule house girl Dori, yule dada anayenisaidiaga kazi pale nyumbani. Ndiye alikuwa ananiuguza, lakini mume wangu Gian hakukanyaga hospitalini, hakukanyaga. Mpaka nakumbuka siku ya mwisho mimi naruhusiwa natoka pale hospitalini, narudi nyumbani, nipo kwenye bajaji.
Yaani utadhani labda mume wangu hana gari, tena na magari mawili. Nilimuuliza Majaliwa, yule houseboy, nikamuuliza kama mume wangu Gian amewahi kurudi pale nyumbani wakati mimi ambapo nimelazwa hospitalini. Majaliwa akaniambia, dada, kaka hajawahi kurudi, sijawahi kumuona. Nikasema sawa. Nyinyi mwenzenu niliwaza nini nifanye kwa wakati ule. Maana kwanza nilimchukia sana mume wangu na nilimchukia kwa ukatili wake. Lakini sasa sina pesa wala sina mahali pa kwenda. Hata kama nikimchukia mume wangu, mwisho wa siku haya, na nikiondoka alishaniambia watoto wangu namwachia yeye. Haya, naondoka kwenye ndoa yangu, watoto wangu huku nyuma inakuwaje? Kwamba watoto wangu walelewe na mama wa kambo? Nikasema hata hapana. Hapa lazima nitumie akili, la sivyo mimi nitakayeumia ni mimi. Ili nimpate Gian huyu mume wangu, lazima nijishushe kwake, niwe mdogo. Nilichukua pale simu yangu nikampigia wifi yangu Mary. Simu iliita ikakata, hakupokea. Nikapiga tena ikaita, na ndipo hapo akapokea. Cha ajabu ni kwamba wifi yangu Mary akaniuliza, shida yako nini? Nikamwambia wifi yangu, mimi hapa nimekupigia kukujulisha kwamba mimi mimba imeharibika, mimba imetoka. Nilipomwambia hivyo wifi yangu kwanza alikaa kimya kwa muda, alafu kisha akasema, pole. Nikamwambia asante wifi, na pia sababu nyingine ya kukupigia simu sio kama wifi nakupigia, yaani kama wewe wifi yangu, nakupigia wewe kama dada yangu Mary, kwa sababu mimi sikuwahi kuwa na ndugu maishani mwangu kama wewe dada Mary. Ulinionyesha upendo, siwezi kulisahau hilo dadangu. Ukiachilia mbali wewe ni wifi yangu, lakini wewe ni kama dadangu. Najua mimi ni mkosaji, naomba sana unisamehe kwa yote niliyokukosea dadangu. Niko mpweke, niko na simanzi, naomba unisamehe. Hapo naomba msamaha, nimejishusha mjue. Nikasikia wifi yangu Mary ananisikiliza kwa umakini, alafu akaniambiaje? Kumbe umejua kama wewe ni mjinga eh? Nikasema ndio dadangu, najua kama mimi ni mjinga. Ah, basi vizuri kama unajijua mjinga. Bila shaka umejua kwamba mumeo ulimkosea wapi, si ndio? Nikasema ndio najua, na niko tayari kubadilika. Niko tayari kufanya vile anavyotaka mume wangu, naomba unisaidie kuongea naye. Haya sawa, nitakusaidia. Nikamwambia sawa. Asante dada Mary. Basi kama vipi baadaye nitakuja kukuona na watoto. Nikamwambia sawa dada, asante. Nye hapo nikakata ile simu. Lakini msikilizaji, naongea kutoka moyoni. Moyo wangu mimi ulikuwa unaniuma. Mimi ndo nimekosewa, lakini mimi tena huyo huyo ndo inabidi nijishushe. Sikuwa na namna, mnadhani ningefanya nini? Jioni wifi yangu Mary alikuja na watoto wangu kuniona. Kiukweli nilifurahi kuona watoto wangu. Wifi Mary aliongea ongea pale kunipa pole na kisha akaaga na akaondoka zake. Na hapo alikuwa amewaacha watoto. Mida ya saa 1 hivi za usiku alinipigia simu akasema ya kwamba nimeongea na mwenzako, sasa kazi kwako, mpigie mme wako umwombe msamaha kwa yote na uhakikishe unajitahidi. Maana akishakusamea mnabidi mlee hao watoto wenu. Nikasema sawa wifi Mary, nashukuru. Jamani, mimi ndo nimekosewa hapo, mkumbuke. Lakini mimi ndo naitakiwa kuomba msamaha kwa mume wangu. Nikampigia mume wangu Gian. Simu iliita, haikupokelewa. Nikamtumia tena message, sio moja, message nyingi sana. Zote zilikuwa za kumwomba msamaha Gian. Nilikuwa najieleza kwake, nilikuwa najimaliza ya kwamba mimi nampenda sana. Baba nakupenda na kuomba urudi nyumbani tule familia hivi na hivi. Nilikuwa najieleza, lakini cha ajabu ni kwamba hakujibu message yangu hata moja. Na message zangu zote zilikuwa za kuomba msamaha. Hapo nikakaa zangu kimya. Sasa huo usiku mimi nikaamua kulala na wanangu. Niliwasomea somea pale hadithi na wao wakalala zao. Mimi nikabaki tu niko macho. Usingizi unakuja unatoka wapi? Usingizi unatokea wapi msikilizaji?
Sikuwa na usingizi hata kidogo, lakini baada ya kusoma soma nikaja nikapitiwa na usingizi. Sasa wakati nikiwa nimelala nikahisi kama mtu ananigusa kwenye bega. Sasa unajua ile upo usingizini unawaza kwamba hii ni ndoto ama ni kweli. Nikasikilizia, nikaona kweli mtu kama ananigusa kwenye bega, nikashtuka. Kumtizama hivi aliyekuwa amenigusa, maana kwanza mimi sikuzima taa, mimi silalagi taa nikiwa nimezima. Kumtazama hivi aliyekuwa amenigusa bega, nyie sijui hata alikuwa ametokea wapi. Usiku wa manane. Alikuwa ni mume wangu Gian. Ndo alikuwa amerudi, na amerudi muda gani sijui. Ila tunakumbuka akaniambia, shh, usiwaamshe watoto. Nyanyuka hapo twende chumbani. Nikamwambia sawa mume wangu. Hapo nikanyanyuka tukaongozana hadi chumbani. Lakini hapo mimi moyo wangu ulikuwa unaniuma sana. Sasa Gian tulipofika chumbani akaniambia, we mwanamke, nimepata message zako unazotuma, unalialia, unaomba msamaha. Hivi ule msamaha wako unamaanisha ama unataka kupoteza tu muda wangu? Nikamwambia namaanisha mume wangu, naomba msamaha. Najua kila kitu ni kosa langu mume wangu. Haukuwahi kunionyesha hayo, ila mimi ndo nimeyatafuta. Mume wangu mimi ndo mkorofi, nimepekua simu yako. Mume wangu mimi ndo mkorofi, nimewapigia wale wanawake. Mume wangu nakuomba unisamehe. No, kumbe umejua kosa lako eh? Hivi aliyekuambia simu ya mwanaume inakaguliwa nani? Mimi mpaka inafika stage na kuoa na kuweka wewe ndani, mimi sio mpumbavu. Lakini still na kuoa na kuweka ndani, bado unaendelea kunikagua na kunipekua kwenye simu yangu. Kwa maana hiyo umejua kosa lako, sio maana yake? Jasmine, hebu nisikilize. Kwa nilipokutoa Jasmine, mimi na wewe, wewe hukuanza mimi kunipekua pekua Jasmine. Kunipekua maana yake unayatafuta matatizo. Hivi nini maana ya simu? Simu ni privacy ya mtu. Wewe unanivizia mimi nikilala unaanza kunipekua simu yangu, maana yake nini? Kukuweka wewe hapa nyumbani na wewe umekuwa ni mzazi mwenzangu, huo ni upendo tosha. Sasa unaanza kupigishana na makelele na wanawake wa nje, wewe inakusaidia nini? Kama wale wanawake wa nje wangekuwa na umuhimu, si ningekutoa wewe hapa ndani ya nyumba, ningewaweka wao. Hivi mpaka wewe nakuweka ndani ya nyumba, maana mimi nakupenda wewe. Sasa wewe kukagua simu yangu kuna kupa faida gani? Ndio mme wangu, mimi nimegundua kosa langu mme wangu. Nakuomba unisamehe sana na nakuahidi hivi mimi sitorudia. Naomba unielewe mme wangu, nakuomba unisamehe. Vile kwa sababu una watoto wangu. Sina namna. Maana najua kabisa wanangu wanakuhitaji wewe mama yao. Hivyo haya mambo yameisha. Ila ukija kurudia Jasmine na kuambia ule ukweli, nitakufukuza na watoto wangu hutoka ukawaona. Nadhani unanielewa ninachokizungumza. Labda mimi nikupe tu akili moja Jasmine. Leo hii unanikagua mimi, tunagombana, tunaachana. Hata ukienda kwa mwanaume mwingine ukimkagua ndo yale yale. We tulia, angalia, unakula, unavaa, unaishi vizuri na kuhudumia, kila kitu unakipata. Hiko ndicho ambacho unatakiwa kukizingatia. Sasa wewe unanipekua kweli? Nadhani tumeelewana, sitorudia tena kulizungumza hili. Ndiyo mme wangu. Okay, sasa hebu toa hizo nguo, nenda kaoge, alafu uje hapa, mimi nakuhitaji sana, nimekumisi. Nenda kaoge uje hapa tupeane kidogo, tupunguze hasira tulizo nazo. Sawa mme wangu. Hapo msikilizaji, nilimuitikia mume wangu, lakini ule ukweli mimi moyoni nilikuwa naumia. Mume wangu Gian amekosa kabisa huruma. Hajazungumzia mpaka mimba niliyopoteza, kanipiga mpaka mimba imetoka, lakini hajalizungumzia kabisa. Kwanza anaonesha hajali kuhusu hilo. Ndio kwanza anataka nioge. Amenimisi, ananihitaji anidinye tena, wakati mimi mwenzake nimetoka mimba imetoka kuharibika, lakini bado nataka kweli. Hata kama nimesafishwa vizuri ndio, lakini hapana jamani, mimi mbona mimi Kumkatalia niliogopa nitaonekana mimi na kiburi. Nilienda bafuni nikaoga. Nilivooga nikarudi chumbani. Niliporudi pale chumbani, mume wangu Gian alianza kunishika shika. Akanishika shika mara huku, mimi hapo hata hisia sina. Yaani mnyegesho sina hata robo. Shika huku papasa huku, yani sina. Hisia zinatoka wapi? Mtu mimba yangu imetoka kuharibika, alafu tena mtu ananitaka tena ndinye. Hizo hisia zinatoka wapi kama sio ukatili? Sasa wakati mume wangu Gian ananishikashika, kumbukeni hapo ni usiku, lakini ghafla simu yake ikaita. Akaichukua simu yake, akapokea, akasema halo. Mimi upande wa pili, kwa sababu ni usiku kumetulia, kwa hata yule mtu wa pili yule nilikuwa namsikia, na ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Tena huyo mwanamke mimi namjua A to Z, yani sauti yake naijua kwa sababu alikuwa ni Restuta. Restuta namjua in and out. Restuta nikamsikia kwenye simu ya mume wangu anamuuliza mume wangu, uko wapi? Hapo ndipo mume wangu akamwambia, vipi, kwani kuna shida yote? Mimi nakuhitaji hapa muda huu, nakuuliza uko wapi, unanijibu nini Gian? Okay. Nakuja sasa hivi, nakuja. Nyie, yani mchepuko ana nguvu kuliko mimi mke wake niliopo ndani. Na muda huo sio kama nilimnyima, alitaka kunidinya, nimetoka kwenye matatizo na nikakubali kumpa. Lakini mume wangu ananiacha, anaenda kwa mchepuko wa nje. Huwezi kuamini, mume wangu Gian alinyanyuka pale kitandani, akavaa vizuri, akasema, mke wangu nimeitwa mambo ya kazini, nitarudi kwa kuchelewa. Hapo anaongea msikilizaji, ni saa 7 usiku. Bora angeniaga kwamba anaenda kuangalia mpira huko. Kwamba anaenda kuangalia mpira. Lakini kazini saa 7 usiku. Nitajibu nini? Nikaambia sawa mume wangu, uende salama. Nyi ndoa hizi. Mume wangu akaondoka zake. Nilibaki pale nikilia sana chumbani. Nyie mume wangu Gian alitekwa. Alitekwa kimapenzi na yule mchepuko Restuta. Mume wangu alikuwa hapumui wala hapindui, yaani mpaka mimi mke wake ndani nikaonekana takataka. Nyinyi kuna waganga mafundi, mimi nawaambia walai, nyinyi kuna waganga wanaloga. Michepuko mnaloga wanaume zetu jamani. Mtu achiage kidogo. Ona sasa kama jali karogo, mimi sio akili zake, mimi nawaambia ni sio akili zake nyie. Nyie kuna maganga mafundi. Mume wangu alilogwa kiasi kwamba ni mpaka saa 7 usiku ananiacha mimi anaenda kwa mchepuko. Nyinyi kama hizi sio dawa ni nini? Mume wangu amekuzuzunzu, amekuwa zumbukuku. Pale pale niliita Mungu. Nilimuita Mungu, nilisali. Nilisali sana mpaka nikapitiwa na usingizi. Mume wangu Gian hakurudi hiyo siku. Kwa maana hiyo huko alikuwa anadinyana na Restuta. Kwamba Restuta ndo mtamu sana kuliko mimi au ni nini kama sio madawa. Asubuhi mimi niliamua kujiandaa, nikaenda kule supermarket kule dukani kuuza. Lengo walau hata nipate pesa nikaanze maisha upya. Haya mambo mimi mwenzenu niliyashindwa. Hata kama ndoa ndo zinahitaji uvumilivu, ila kwa hili nikasema mimi hapana. Hapo mkumbuke nilikuwa sijapona vizuri kwa sababu si nilitoka kusafishwa, mimba ilikuwa imeharibika, kwa hiyo bado nilikuwa na maumivu ya kupoteza mtoto, lakini pia na afya yangu pia nayo yenyewe ilikuwa ni ya mgogoro, lakini wala hata sikujali. Nilifika kazini pale dukani supermarket, nikamkuta wifi yangu Mary yuko pale. Nilipofika wifi yangu Mary akaanza, "He, umeona uje? Kwani umepona?" Nikasema, nimeona nakaa tu nyumbani, mawazo yanakuwa ni mengi, bora tu nije huku nifanye fanye kazi. Ah, vizuri. Lakini ehe, mume wako alirudi? Nikasema ndio alirudi. Unaona eh? We chezea nafasi yako. Acha kufuatilia mambo ya nje huko hayakuhusu.
Mwanaume akisha kuweka ndani manake wewe mume wako, wewe play tu part yako. Mambo ya nje achana nayo, yatakuumiza kichwa. Hakuna mwanaume anayependa kufuatiliwa ndugu yangu. Wewe unamfuatilia mwanaume kama mtoto. Nikamwambia wifi nimejifunza. Vizuri bwana, mpe kakangu uhuru bwana we. Kakangu mimi lijari, kakangu mimi kidume. Halafu sikia hapo counter, kaa hapo, wacha mimi nikawaoneshe wale namna ya kupanga mizigo mipya. Nikamwambia sawa wifi. Mtu anamtetea kakake kama nini? Wifi akafanya akaondoka. Siku hiyo msikilizaji, tulibahatika, tulikuwa na wateja wengi sana pale supermarket dukani, na niliachua chenchi nyingi mno, nilizitunza. Muda wa kuondoka nikapitia kibandani, nikaweka kwenye simu yangu kwenye line, yani pesa nikaanza kuhifadhi. Maana hapa nikajua muda wote na saa yote kinanuka, na kishanuka mimi inabidi wala hata niwe na akiba. Msikilizaji, mimi nilidhamiria kabisa kuzichanga hela zijajae ili nijiweze. Mambo ya kumtegemea tena mwanaume sitaki. Wiki kapita. Gian alikuwa anakuja nyumbani kwa kuchelewa, na alikuwa akija alikuwa amelewa sana. Mimi nikawa nampokea tu vizuri, yani nilikuwa sionyeshi kuumia, lakini ndani moyo wangu nilikuwa naumia. Kwa yale maisha nikaanza kuyazoea, yani zile tabia zake, mambo yake anonifanyia nilianza kufanya kuyazoea. Nikawa nafikiria cha kufanya, inatakiwa tu nipate pesa nyingi. Nikaona okay, wacha nimtumie mtoto wangu mmoja aliyekuwa na mafua. Vile Gian hakuwepo nyumbani, nikampigia nikamjuza kwamba bwana mtoto anaumwa. Gian akaniambia shida nini? Nikamwambia na mafua makali, nilitaka nipeleke hospitalini. Akasema okay sawa, nenda naye kwa dokta bingwa wa watoto na kutumia hapo pesa. Nikamwambia okay sawa mume wangu. Na kweli Gian akanitumia 200,000 kwenye simu. Mie tena ile 200,000 ilivyoingia, nikaenda kwenye duka la dawa, nikanunua dawa ya mafua nikampa mtoto. Ile nyingine nikabana. Lakini Gian hakugundua hilo. Hakugundua kabisa. Sasa siku moja nilikuwa zangu niko nyumbani, na hiyo siku nzima sikuenda kazini. Niliamua tu kusaidiana na yule house girl Dori kufanya usafi mkubwa pale nyumbani. Tulipomaliza nikawa niko hoi, nikaenda kupumzika. Mida ya saa 3 usiku nikaenda kula, kisha nikalaza watoto, nikaingia chumbani kwangu. Nilipoingia chumbani kwangu, ghafla simu yangu iliita. Nikapokea pale. Nikasikia, halo Jasmine, mimi dada yako Zuu hapa naongea. Nikasema, he? Dazu, una shida gani na mimi? Oh, mdogo wangu nimekutafuta sio kwa ubaya. Nafsi yangu inanisuta sana, nafsi yangu inaniuma nikikumbuka yale nilokufanyia huko nyuma. Jasmine, nakuomba unisamee mdogo wangu. Nikamwambia Dazu, mimi sina mudi ya drama zako na majanga yangu. Alafu hayo majanga yangu tu peke yake yananitosha. Oh, najua unapitia kipindi kigumu sana na ndio maana nimekupigia tuongee mdogo wangu. Kama utapata muda tunaweza tukaonana tuongee, mimi naweza nikakusaidia hata mawazo ya namna kuweza kukabiliana na majanga yako dia. Nyie, mjue kwanza hapo nilijiuliza, huyu dada Zuu kajuaje kuhusu majanga yangu mimi kwenye ndoa? Na atanisaidia vipi? Yaani kwamba atanirudisha kwenye mambo yake yale ya kujiuza ama vipi? Kwamba awe ananiuza kwa wateja wake? Unajua niliwaza, kweli mimi nahitaji msaada. Kwa ndo nirudi kwa Dazu awe ananiuza kwa wateja? Nikipata hela 50,000, 30,000, yeye mimi nabaki na 20,000. Nikamwambia Dazu, hebu subiri kwanza nitafikiria, no, nipe muda kwanza. Oh, sawa mdogo wangu, hii ndo namba yangu mpya, kama vipi isevu, ukipata muda uje nikwambie kuhusu Restuta alivyosema. Sasa dada Zuu aliponitajia jina la Restuta, afu ndo namjua huyu ni mchepuko wa mume wangu. Kama binadamu nilipata mhaho, yani nikapata hamu ya kutaka kujua. Nikamwambia okay Dazu sawa. Kwa Dazu alikata ile simu, lakini mimi nilibaki na mawazo. Hivi huyu Zuu anajua nini kuhusu mimi na maisha yangu? Mbona kama vile anataka kunitengenezea shida nyingine tena jamani? Halafu mbona Zuu anamjua Restuta, akamjuliaje? Kamjuaje? Nikasema no, lazima nimuone Zuu. Na safari nikasema yani mimi ndo nitatafuta mazingira ya kuonana naye. Kwa nilijaza pale kitandani na mida ya saa 8 za usiku nikasikia honi ya gari. Nikajua tu huyu ni mume wangu Gian ndo anarudi. Maana alikuwa ndo kama umeme. Anaondoka ghafla, anarudi ghafla. Yani tukimuona hivi tunasema huo. Akiondoka Kwa niliposikia honi nikajifanya kama vile na mimi nimelala. Nilimsikia pale anaingia chumbani. Tena hapo alikuwa anaongea na simu.
Ile simu alivyokuwa anaongea anasema, huyu malaya huyu amelala hapa tayari. Ona mwanamke mjinga analala wakati mume wake hajarudi. Hebu mtizame malaya sana huyu. Hapo sasa mume wangu Gian akawa ananivutavuta huku ananiamsha, amka wewe, amka kahaba wewe. Mimi hapo nikaamka nikamwambia mume wangu, umerudi, karibu. Pumbavu wewe, acha unafiki wewe. Wewe unajifanya kunikaribisha wakati unalala na sijarudi. Siku hizi umekuwa unaigiza upole, yani hujali chochote, ushapata mabwana wewe. Unaonekana huna wivu na mimi wewe. Mbona huulizi nikirudi usiku, nisiporudi huulizi, yani upo upo tu. Nikamwambia mume wangu, najua unakuwa upo kazini na ndio maana nashindwa kukuuliza. Ah, kazini kazini wapi wewe? Kazini kazini wapi? Wewe kahaba tu, umepata mwanaume sasa hivi unijali mimi. Sasa leo nitakukomesha. Wewe mwanamke gani unionee wivu? Mimi narudi usiku, narudi asubuhi, nakaa hata siku 3 4 sirudi, uoneshi wivu. Sasa leo ndo nitakuonesha kwamba mwanaume inabidi aonewe wivu, mpumbavu wewe. Nyie. Hapo mume wangu Gian akavua mkanda wa suruali yake. Akavua. Nyie, alianza kunipiga tena. Alinipiga mno. Kisa ni kwamba simuonei wivu. Nikimwonea wivu, nikimkagua simu yake napigwa, nisipomwonea wivu napigwa. Na alikuwa ananipiga ananiambia nimtaje bwanangu ambaye niko naye. Nikamwambia Gian, mimi sina bwana, mimi sina mwanaume. Gian, mbona utaniua baba, utaniua. Utaniua. Lakini Gian wala hakujali. Alinipiga. Alinipiga huku ananitukana kwamba mimi ni kahaba, kwamba mimi nilikuwa najiuza. Najiuza mimi. Alinipiga na alipochoka kutumia ule mkanda, alianza kunipiga mateke. Hapo mimi nililia kwa nguvu mpaka yule house boy yule Majaliwa ilibidi aingie chumbani. Majaliwa alipoingia chumbani ndo akasema, ah, bro, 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 ah, bro, bro, acha bana, sio hivyo. Gian akamkwida na Majaliwa mwenyewe. Akamwambia, wewe dogo wewe, nimechoshwa na tabia yako ya kuingilia mambo yangu mimi na mke wangu. Kwa nini unaingilia? Hivyo unajua huyu kahaba ana mwanaume? Unajua mimba alobeba haikuwa ya kwangu, ila mchungaji wake, ilikuwa mimba ya mchungaji wake, alafu anajifanya anaenda kusali, kumbe kafanya ushetani huko. Alafu wewe dogo unaingilia ingilia ugomvi wa mimi na mke wangu. Unajifanya unajua sana kumtetea, sio maana yake? Sasa Majaliwa kibao kikageukia kwake. Majaliwa akawa anasema pale, ah, bro, bro, hapana bro. Hapana bosi, sio hivyo. Ila bosi sasa hizi ni usiku. Akaambia, ah, nimeshajua kumbe wewe Majaliwa ndio unayenizunguka eh. Wewe Majaliwa ndio unatembea hapa na mke wangu, si ndio? Kila mara nikiwa namfunza adabu, kumbe wewe ndio unatembea na mke wangu. Eh? Mi nambaranisha hapa amtaje bwanake, alafu unakuja wewe mbio mbio Majaliwa. Kwa Majaliwa unanizunguka, si ndio? Sasa wewe mpumbavu, mimi leo nitakuua. Hapo Majaliwa akawa anasema, brother bwana, mimi nakuheshimu, naomba uniachie bwana, uniache kunipa lawama ambazo sistahili bro, naomba uniheshimu bwana, niache bwana, nakuheshimu, na mheshimu mke wako na wewe pia nakuheshimu bro. Mimi siwezi kuangalia tu unampiga shemeji, unampiga hivi na yeye ni binadamu kama binadamu wengine, unamfanyia vituko sana na kuvumilia, lakini unarudia tu kumpiga. Ulimpiga mpaka ujauzito wako ukatoka. Leo hii tena alfajiri eti mimba sijui ya mchungaji, wakati unajua kabisa brother mimba ni ya kwako bro bwana. Hebu amka bro, haiko hivyo. Huyu mwanamke bro, kama umtaki mpe talaka yake aende bwana. Sasa wakati Majaliwa ananitetea hivyo, Gian akamwambia, unasemaje dogo? Unasemaje dogo? Hapo Gian akamwachia hivi Majaliwa, akampiga ngumi ya uso. Akamwambia, wewe unasahau kama mimi ni bosi wako, si ndio? Unanionyesha makucha sasa kwa sababu unalala na mke wangu. Kwa maana wewe unanidharau wewe dogo. Sasa wakati Gian anampanikia Majaliwa, Majaliwa akasema, brother, nimeishi na wewe kwa muda mrefu sana. Brother, mimi unanijua Na siwezi kufanya mambo kama hayo. Nikwambie tu mimi nina dada kijijini na siwezi kumuona huyu dada anaumia kila siku, unamtesa kwa matukio na kipigo brother. Ukitaka niache kuingilia, nifukuze, ndo yani nifukuze kazi, vinginevyo mimi sitoweza brother. Sitoweza kukaa kimya nikiona unampiga huyu sister. Sister mbona ana shida? Mbona ni mtu mstaarabu ana upendo, lakini wewe ukirudi tu ni vipigo ni vipigo. Kaka unakosea brother. Ah. Majaliwa unanipandia kibese, si ndio? Sasa toka kwangu. We Majaliwa sumota mapembe, nakwambia vitoka kwangu. Hapo Majaliwa hata sijui ujasiri aliutolea wapi. Akamsogelea Gian, akamwambia brother, mimi natoka hapa kwako. Lakini kumbuka bro, hayo unayofanya ipo siku utakuja kulia na kusaga meno. Huyu mwanamke ni mzuri sana. Sio wewe tu uliyomuona, wapo wanaomuona pia. Utapoteza mwanamke mzuri wa sura, umbo na tabia kwa huu ushenzi wako brother. Mimi natoka ndio. Huwezi kuamini msikilizaji, Majaliwa kweli aliondoka. Hapo ndipo Gian akanigeukia akasema, we kaba, kumbe anayekupa kiburi ni Majaliwa, si ndio? Ah, sasa sikujua, leo ndo nimejua mengi. Hebu simama hapo. Hapo Gian alinishika nikasimama, akanipeleka mpaka bafuni, akafungua maji. Maji yalianza kunimwagikia. Na sio ananimwagikia ananiacha. Alianza kunipiga upya. Nikiwa niko kule bafuni na safari hata sikulia. Nilikuwa nasikia maumivu, lakini sasa kulia kwenye mpaka nilichoka. Machozi ya kulia kwa sauti nilielekezea kwa wazazi wangu. Nilijiuliza kama wazazi wangu wanayaona haya nayofanyiwa. Niliwaza na kuwaomba wanichukue pia mimi na wanangu. Gian alinipiga mpaka alipochoka, naona mpaka alipochoka kunipiga. Ndo akasema, ah, umekuwa sugu wewe, sasa ngoja sasa. Wewe umekuwa sugu mwanamke, sasa ngoja nikuoneshe. Hapa akanikokota mpaka chumbani. Akanichania chania zile nguo nilizokuwa nimezivaa. Gian alinilazimisha kuingia kimwili, alinibaka. Alipomaliza ndo akalala zake pembeni. Hapo amelala na kwambia alikuwa kalewa na koroma vibaya mno. Moyo uliniuma sana. Nilikaa nikiugulia maumivu ya moyo na mwili. Nilimtazama vile alivyokuwa amelala pale, nilitamani nimkabe mpaka afe. Na kweli msikilizaji, wazo likanijia kwamba nimkabe. Wazo likanijia nimkabe mpaka afe, ili mali zote zibaki kuwa za kwangu. Mimi si mkewe, mimi sina watoto naye. Wazo likanijia muulie mbali, lakini mwisho wa siku nikapuuza hilo wazo. Wakati niko hapo, simu yake iliita, nikaichukua kuitazama. Alikuwa amemsave huyo mtu alikuwa anapiga muda huo, alikuwa amemsave my love, na kulikuwa kuna picha ya yeye na Restuta. Nikaitazama ile simu iliita mpaka ikakata. Nikairudisha nilipokuwa nimeitoa. Mara ikaita tena, alikuwa ni Restuta, ikakata. Mara hapo ikaita na ya kwangu, nikaichukua kuitazama, ni namba ngeni. Nikapokea, nikasema halo. Nilipopokea niliposema halo, nikasikia pale Gian yuko huko. Yaani mchepuko ya Restuta, lakini anajiamini kupitiliza. Yaani mpaka ananipigia mimi mke wa ndoa ananiuliza kama mume wangu yupo. Alikuwa ni Restuta. Jamani, donge lilinikaba hapa shingoni, hata kujibu sikuweza. Nilikaa tu kimya. Akaniambia, nakuuliza we Jasmini, Gian yupo huko? Maana nimegombana naye kaondoka na hasira hapa, apokee simu zangu, mpenzi wangu huyo. Hebu nijibu basi kama yupo huko. Sasa unakaa kaa kimya hivyo maana yake nini? Si ulisema umebadilika na wewe umebadilika na unaheshimu kila kitu chake. Sasa mbona kiburi tena? Kiburi kimekutokea wapi? Au ndo wivu? Jasmini, jua upo hapo kwa sababu yangu na huruma zangu. Najua huna pa kwenda na ndo maana kila ukitaka kufukuzwa namkatalia mme huyo mme wangu. Wewe unamuita mme wako na mimi mme wangu. Namkatalia sikufukuze kwa sababu najua kabisa huna pa kwenda. Sasa unashindwa kunijibu hivyo, ni unanitilia kiburi mie? Au nimwambie Gian akutimue hapo ndani? Nilimsikiliza Restuta. Hapo machozi yananitoka msikilizaji. Nikasema yupo. Amefika muda sio mrefu, yupo. Ah, hajalewa kweli?
Nikamwambia sijajua, maana amekuja na kukaa tu. Basi akiamka mwambie nilimpigia na muhitaji mapema sana, mafundi wanataka pesa, washamaliza kuezeka nyumba yangu hivyo. Ha? Nyie, mjue moyo ulinipasuka. Nikajikaza nikasema sawa. Usiku mwema mama wawili. Wenzako ndo tunajengewa mijengo. Hapo Restuta kanikatia simu. Nyie, mpaka nikajiuliza, dharau gani hizi jamani? Gian kumbe anamjengea Restuta mwanamke wa nje. Alafu kumbe ametoka huko akagombana na mwanamke wa nje, hasira zake amekuja kuzimalizia kwangu kweli. Kwamba mimi ndo ngoma ya kupigwa, kwamba mimi ndo ngoma ya kubakwa. Nikasema hapana, Ji wewe hustahili kuishi wewe. Inatosha. No. Hapo nikachukua mto taratibu nikaanza kumsogelea nao. Lengo langu ni mzibe nao usoni asipumue mpaka afe. Nikamziba na uso, ule mto nikamziba nao usoni. Nikajiseti pale vizuri, yani kwa sababu inabidi uwe na balance, afu huyu ni mwanaume. Kwa unavyomgandamiza, unamgandamiza kweli kweli, yani akose pumzi afe mbwa mmoja huyo. Kwa pale nikajiseti vizuri na ule mto wangu, lakini kabla sijamgandamiza na ule mto, nikasikia kilio kinatokea chumbani kwa wanangu. Pale pale nikaeka mto faster pembeni. Nikaona naye pale Gian naye anaamka. Gian anaamka alafu anauliza kuna nini? Kuna nini? Nikamwambia sijui, nimeshtuka tu nimeona mtoto kalia. Hapo nilikuwa naongea kuna vaa kitenge, nilitoka mpaka chumbani kwa watoto. Nikakuta tayari house girl yule Dori alikuwa amembeba mtoto mmoja. Nikamuuliza Dori, kuna nini, mbona iko hivyo? Dori akaniambia inaonyesha mtoto alikuwa anaota ndoto mbaya, hivyo nimemwahi. Dada wewe nenda tukapumzike. Hapo nilimtazama huyu house girl Dori, machozi yalikuwa yanamtoka. Nikasema mbona unalia Dori, kuna nini? Akaniambia dada, nisamee. Nikamwambia we Dori, nikusamee nini? Dada, natamani nikuchukue nikupeleke mbali huko ukawe na furaha. Unastahili furaha dada, na sio hayo unayoyapitia. Mbona huna tatizo dadangu? Nye, maneno ya Dori yalinichoma moyoni. Nilimkumbatia nikamwambia Dori, naomba unisaidie kunitazamia wanangu tu. Na naamini ipo siku haya yote yatapita. Dori akaniambia dada, si uondoke tu. Huyu mbona atakuja kukuua huyu mwanaume? Nikamwambia Dori, hujui kitu mdogo wangu. Hujui kitu ndo maana. Akasema dada, hapana najua. Maana huo ugomvi mtawapoteza watoto hao mapacha. Mapacha watakagi nyumba yenye vurugu dada, na ndo maana wanaumwaumwa sana. Dada, hebu fanya maamuzi. Nikamwambia nimekusikia Dori, wala hata usijali. Ah, dadangu nenda ukapumzike. Nikamwambia okay sawa. Kwa hapo nikarudi chumbani, nikamkuta mume wangu Gian ana koroma zake, nikalala tena. Hapo mimi nikajilaza pembeni, lakini moyo wangu kiukweli ulikuwa unaniuma sana. Kulipokucha nikaangalia hivi, nikatoka kitandani nikaenda kuandaa pale vitafunwa, na muda huo Majaliwa hakuwepo, maana alikuwa ameondoka ule usiku. Nilimaliza pale kuandaa, huku yule Dori alikuwa akifanya usafi. Tulipomaliza, Dori akaandaa pale mezani akaenda kuamsha watoto, mimi nikarudi chumbani, nikamkuta mume wangu Gian amekaa kitandani. Kwanza mume wangu alivyoniona tu akasema, jana nimerudi saa ngapi hapa? He? Mjua kwanza nilimtazama, yaani ina maana yeye hakumbuki kitu ama ni vipi? Nikamwambia ulirudi mida ya saa 7 za usiku mume wangu. Ah, nililewa sana jana. Na wewe mbona umevimba vimba hivyo nini? Ha. Nyie mjue nilimtazama, alafu sikuamini ni kwamba anajifanya hakumbuki alichokifanya jana usiku au ni nini. Nikamwambia mume wangu jana usiku ulinipiga. Ha, nimekupiga? Kwa nini nikupige? Nikamwambia sijui. Hebu acha uongo bana. Mimi sio chizi nianze kukupiga mke wangu bila sababu. Wewe utakuwa tu ulizingua wewe. Hebu fanya mpango wa supu basi haraka. Nikamwambia supu ipo tayari. Hebu leta huku chumbani. Leta na maji ya baridi sana. Nikamwambia sawa mume wangu. Nilienda pale kumfuatia maji, akanywa maji kwanza na kisha akaanza kunywa ile supu. Alikunywa. Hapo ndipo nikakumbuka kuhusu Restuta.
Nikamwambia mume wangu Restuta alikupigia simu. Hapo Gian alishtuka. Unajua akanitazama. Akaniambia kwa hiyo wewe umerudia tabia kupekua pekua simu yangu. Sio maana wewe mimi nilikukataza wewe. Nikamwambia hapana mume wangu. Alinipigia mimi kwenye simu yangu. Alikupigia wewe kivipi mpaka kupigia wewe? Nikamwambia alikuwa anataka kujua kama uko salama. Anasema jana mligombana. Ah, achana naye bwana. Aliomba nikuambie kwamba mafundi wa nyumba yake kule unayomjengea wanahitaji pesa. Ah, bwana we, hebu mwambie Majaliwa kwa anifutie gari ndani, mimi nataka nitoke. Majaliwa hayupo mume wangu, aliondoka jana ulivyomfukuza. Wewe unasema nini? Nikamwambia ndio. Majaliwa ulimfukuza jana usiku. Ah, wewe. Mimi siwezi kufanya ujinga bwana. Eh? Hizo ni pombe tu hizo jamani. Ilikuwaje mimi mpaka nikamfukuza Majaliwa? Hapo mume wangu aliponiuliza hivyo, mimi nikamweleza A to Z jinsi ilivyokuwa. Akaniambia hebu nipatie simu. Kweli nikampa simu yake akampigia Majaliwa. Majaliwa naye akapokea. Hapo Gian akaanza kujitetea. Na alikuwa anajitetea kwamba ni pombe. Majaliwa akamwambia bosi, unampiga sana mkeo bila hata hatia. Na siwezi kuangalia mwanamke akiteseka mimi. Ah, wewe dogo sikiliza bwana, hilo lilishaisha bwana Majaliwa, sawa? Majaliwa wewe ni familia yangu, hebu nakuomba urudi hapa nyumbani. Kiukweli Majaliwa alibishabisha, lakini mwisho wa siku akakubali kurudi. Alimaliza kula mume wangu Gian na kisha akasema kanisafishie gari kwa ndani, nataka kutoka. Nikamwambia okay sawa mume wangu. Kweli nilienda kwenye gari nikaanza usafi pale jamani. Nikakutana kwenye gari na chupi ya kike, tena ya mtu mwembamba. Sio yule libongebonge Restuta yule. Ah, hii chupi ya mtu mwembamba kabisa. Nikakuta pale kuna hereni moja ya bei nafuu sana. Nikakuta kulikuwa kuna shanga zimemwagika mwagika ndani ya gari. Inaonyesha alikuwa na dinyana, yaani anafanya mapenzi kwenye gari. Msikilizaji, imagine wewe ndo unaenda kusafisha gari ya mume wako unakutana na vitu kama hivi. Niliumia mno. Nikasafisha pale gari nikamaliza, nikarudi ndani. Nikakuta alikuwa anavaa. Akaniuliza vipi tayari? Nikamwambia tayari mume wangu. Okay basi safi. Nikamwambia samahani mume wangu, naomba pesa nikafanya shopping nguo za watoto na vyakula vya ndani vimepungua sana. Okay sawa. Hapo kweli mume wangu akanitumia kwa simu pesa nzuri tu na kisha akasema mimi natoka. Nikamwambia sawa mume wangu. Kweli akaondoka zake. Hapo sasa ndo nikakumbuka kuhusu Dada Zuu. Nafikiri nikasema sasa ndo wakati sasa nimjue vizuri Restuta ni nani, mbona namcontrol sana mume wangu. Kwa nikampigia simu Dada Zuu, nikamwambia Dada Zuu tukutane, nikamwelekeza sehemu ya kukutania, akasema sawa. Kwa mimi nikajiandaa, nikamwachia Dori maelekezo ya kufanya, alafu mimi huyo nikaondoka. Kipindi hiko mume wangu gari kaniachia, kwa nikafika pale tulikuwa tumekubaliana mimi na Dada Zuu. Mara naye Dada Zuu akafanya akafika, tukasalimiana na kisha nikamwambia Dada Zuu, mimi na muda mchache sana wa kuongea na wewe. Oh, naelewa mdogo wangu, ujue nimesikia bwana Restuta kamchukua mume wako. Na niliposikia hivyo nikakasirika sana, nikamwambia Dazu, umesema unaniambia kuhusu Restuta, ndo nakusikiliza. Maana hizo taarifa kuhusu mume wangu sio ngeni, nazijua. Ah, sasa dia nikwambie, Restuta alikuwa ni mtu wangu yule. Kama wewe ulivyokuwa mtu wangu hapo zamani. Restuta nilikuwa naye kikazi tena kwa muda sana tangia anasoma chuo. Ila wewe na yeye mlionana naye mara moja tu pale kwangu, tena alikuja usiku. Sasa hapo Dazu aliponiambia hivyo, unajua nilishangaa. Na ndio maana sura yake Restuta haikuwa ngeni. Kumbe wote bwana tulikuwa tunauzwa na Dada Zuu. Ha. Nikamwambia kumbe. Ndio hivyo. Tena yule Restuta anadanga vizuri mno, ila hataki watu wamjue kwa sababu ni mwalimu pia. Na Restuta alianza mapenzi na bwanako chuo, wakaja kuachana. Ila walikuja kurudiana baada ya bwanako kuniambia nimpe mwanamke, ndo nikampa Restuta bila kujua kwamba ndo wanajuana, wakajikuta wanarudiana. Nikamwambia Dazu, kwa mwanao Gian ni mteja wako, akitaka mwanamke anakuja kwako ili umpe. Ndio. Yule bwanako mbona mimi mteja wangu mzuri tu. Anachukuaga sana wanawake kwangu. Kiufupi mume wako anapenda sana wadada wa biashara. Ah. Kwa Dazu, mume wangu Gian anajua kama Restuta anajiuzaga? Hajui, kwa sababu wakati namkutanisha nilimkutanisha, nilimwambia kwamba Restuta ni mdogo wa rafiki yangu. Ndo akataka Restuta nimtambulishe.
Japo najua hawatodumu. Yule Restuta ni mshenzi yule. Hey, ila mdogo wangu nisikilize Jasmine, unatakiwa uwe makini. Hebu jiwekeze na wewe. Huyo Restuta mwenzako mjanja. Kwanza ana mwanaume mtu mzima yuko nje ya nchi. Ana mtoto, kitu ambacho bwanako hajui. Na pia Restuta alishasema hawezi kuzaa na mume wako. Mbona Restuta alisema ana ujauzito wa Gian? Mimba za kusemea zipo tu ndugu yangu, ila uhalisia hana mimba. Yaani kiufupi bwanako kaya kanyaga na hajui tu kama kaya kanyaga. Hivyo kama unataka mwambie yote haya, mume wako atarudi kwako. Nikasema sawa Dazu. Kiukweli msikilizaji, Dazu alinishauri mambo mengi sana, na hapo akawa ananiambia kabisa sasa hivi yeye ameacha tabia za kuuza wanawake, siku hizi anafanya biashara zake, na alinitumia vithibitisho vyote vya tabia za Restuta pamoja na vya mume wangu pia. Mimi nilimpongeza Dazu, nikaagana naye na mida ya mchana mimi nikapitia kazini huku nikiwa nina mawazo mengi mno kichwani mwangu. Kumbe Jia ni swala la kununua wanawake, yani yeye hilo kwake ni kawaida. Akati nakumbukaga aliniambia alininunuaga mimi tu. Restuta ananichambaga kwamba mimi najiuza, kumbe na yeye ni wale wale. Jamani, nilikaa kazini mpaka majira ya jioni, nikamwaga wifi yangu Mary, na wifi yangu Mary akasema ngoja basi tuongozane, maana mmeo akasema nikachukue watoto na dada wa kazi. Nadhani anataka mbaki wawili tu leo. Naona mahaba mahaba ndindindi mume wako karudi ndindindi. Mimi wifi sikumuelewa. Maana mimi sikuhusishwa na lolote kuhusiana kwamba watoto wangu wanakuja kuchukuliwa na mpaka house girl. Nikamwitikia tu sawa. Kwa tulienda tukakuta pale kina Dori wameshajiandaa pamoja na Majaliwa walikuwa wamesharudi, kumbe wakaondoka na wifi. Kwa nilibaki mimi. Nilibaki mimi pale nikaweka pale mambo sawa, kisha nikaingia chumbani nikatoa nguo nikaoge. Nikavaa pale kitenge, ile navaa kitenge mara bwana akaingia Gian. Gian akaniambia, "Oh, unaenda kuoga sasa." Unaenda kuoga sasa, uchafu uliotoka kuufanya huko unakwenda kuutoa, si ndio? Nikamwambia mume wangu, mbona sikuelewi? Hii ni nini? Hapo mume wangu alinionyesha simu yake, zilikuwa ni picha za mimi na dada Zuu. Akaniambia ulidhani siri eh? Kweli Masai aache asili. Kwa ukaona urudi kwa kahaba yule mzee ili akuuze tena, si ndio? Nikamwambia mume wangu haiko hivyo. Wewe usiniite mimi mume wako wewe. Mimi sio mume wako kahaba wewe. Mimi mume wako mimi. Unaanza kumfatafata Zuu ili uanze tena biashara yako ya kujiuza, si ndio maana yake? Hapo msikilizaji, Gian alinishika. Na aliponishika nyie nilipewa kipigo. Alinipiga kipigo kikali mpaka nikawa siwezi hata kunyanyua mkono. Mdomo alikuwa amenipasua. Paji kwenye paji la uso hapa. Sijui palikuwa kama pamechanika hivi. Damu puani zilikuwa zinanitoka. Gian akaninyanyua msobe msobe mpaka nje. Hapo kulikuwa kuna giza. Akanipakia kwenye gari yake, tena kwenye buti. Sio kwenye buti, akafungua buti akanitia kwenye buti. Alienda kunitupa huko dampo, yani mbali. Anasema wewe ni takataka na utafia huko kwenye takataka na wadudu. Sitaki kukuona machoni mwangu wala ukiwa uko karibu na wanangu. Gian mara baada ya kuniambia hivyo aliondoka akaniacha pale dampo majalalani kwenye matakataka. Kulikuwa umejaa matakataka, harufu mbaya, siwezi hata kuongea, siwezi wala hata kunyanyuka. Naona ndugu zima. Na hapo nilikuwa sina hata nguo. Kile kitenge ndo nilikuwa nimekivaa niende nikaoge. Kile kitenge nilikuwa hata sina, maskini ya Mungu. Gian mara baada ya kunitupa pale majalalani, mimi niliogopa sana ule usiku, na ili hali nilikuwa sina nguo. Nilijua kabisa ya kwamba magari ya takataka yatakuja kumwaga takataka nyingine, na mwisho wa siku yanaweza yakanifunika, na huo ndo utakuwa labda ndo mwisho wangu. Nikasema, ee Mungu wangu, nisaidie mimi, nisaidie. Msikilizaji, nilisali mno. Nilifikiria watoto wangu, nikasema, Mungu wangu, wazazi wangu mimi walifariki nikiwa niko mdogo sana, nikateseka. Je, Mungu ndo umewaandikia na watoto wangu waje kuishi maisha haya ambayo mimi pia mama yao nayaishi? Hapana Mungu, nakuomba isiwe hivyo. Msikilizaji, nilisali sana, lakini muda ulizidi kwenda, hapakuwa na msaada wowote usiku ule.
Sikukata tamaa. Niliendelea kusali. Nilisali mpaka nikachoka. Nikawa tu nasema, E Mungu nisaidie, E Mungu nisaidie. Ndiyo sikatai nilikosea zamani, lakini mbona mimi sina hatia kwa sasa? Mungu ulisema ya kale yamepita na yamekuwa mapya, naomba uniokoe Mungu. Sasa wakati nasali, ghafla mvua nayo ikaanza kunyesha. Niliogopa. Niliogopa zaidi kwa sababu matakataka sasa ilianza kuloa. Matakataka yakawa ni mazito. Matakataka yakaanza kuanguka kutoka juu yalikokuwa yanamwagwa kuja huku chini ambapo mimi ndo nipo. Nafsi kaniambia, jikaze, nyanyuka kutoka hapo ulipo, sogea hata njia tu ya barabara. Huko ndiko utakapopata msaada. Lakini kusema ukweli, nikiendelea kukaa hapa shimoni, nani ataniokoa usiku huu? Hata watupa takataka watakuja watanimwagia matakataka. Hata kama nikipiga mikelele hawatoniona. Nikasema nijikaze, ninyanyuke. Kweli msikilizaji, nilianza kuhangaika pale kunyanyuka pale shimoni. Nilijitahidi, nilijitahidi, lakini sikuweza. Nikapapasa hivi pembeni, nikaona kulikuwa kuna fimbo hivi, nikachukua, nikajitahidi kuinyanyukia fimbo mpaka nikaweza kunyanyuka. Nilijikongoja hivi, lakini wapi, naanguka, nasimama mpaka nikatoka lile eneo la dampo. Nilipotoka nikatembea mpaka kwenye barabara, lakini nilikuwa nakosa nguvu. Nilijaribu kutizama huku na huko, niliona magari tu, maana nilikuwa niko pembeni ya barabara. Wakati niko hapo, mara nikahisi kama kuna mtu anakuja. Yule mtu nilimwona anakaribia kabisa. Alipokaribia mimi nikamshika miguu, nikamwambia tafadhali, naomba unisaidie, naomba uniokoe please, nakuomba. Niliongea kwa shida sana msikilizaji. Nikasikia, umepatwa na nini dadangu? Na mbona hujavaa nguo? Ilikuwa ni sauti ya mwanaume. Watu wengine pale ndo walisogea wakaanza kusema huyo ni mchawi. Wengine wakaanza kusema huyo kichaa huyo, achana naye. Lakini mimi hapo bado nilikuwa nimemshika yule miguu yule mkaka, nikamsihi sana na kuomba unisaidie. Yule kaka akatoa koti lake akanivalisha mimi, akasema nyanyuka. Nikamwambia kakangu, siwezi. Siwezi kunyanyuka, nina maumivu mwili mzima na sina nguvu. Hapo mdada mmoja akasema huyo atakuwa mlanauliza watu huyo, wamempiga wamembaka huyo, kakimbia bila nguo, faa mchezo nini? Ni mwanamke mwenzangu lakini ananiongelea maneno makali vile. Nilihuzunika sana kwa kusikia yale maneno, nilihuzunika, lakini sasa sikujibu wala sikujieleza. Yule kaka yule niliyomwomba msaada akaninyanyua, akanibeba, na hapo nakumbuka aliita bajaji, na bajaji yenyewe haikuchelewa. Yule kaka akaniambia naomba tukupeleke hospitalini, tukupeleke hospitali yoyote iliyokuwa ipo karibu na hapa. Mimi nikaitikia tu sawa. Kwa yule bajaji akaambiwa tupeleke hospitalini, bajaji naye akaanza kukimbiza ile bajaji. Tukafika hospitali, ilikuwa ni hospitali ya karibu, na kabla hata ya kupokelewa, nurse alimwambia yule kaka ambaye alikuwa amenisaidia kwamba mnayo PF3 ya hospitali, maana huyu dada inaonesha ameshambuliwa na kupigwa vibaya. Sasa ile atibiwe tunahitaji PF3. Yule kaka alipoambiwa vile pale hospitalini, aliomba akasema, naombeni muendelee kumtibu, mimi nakuja na hiyo PF3. Yule nesi akasema sawa. Kwa pale mimi nikaanzishiwa matibabu, nilisafishwa mwili maana mwili ulikuwa ni mchafu sana. Hapo manesi walikuwa wananiuliza kwamba ilikuwaje, nimepatwa na nini mpaka nimekuwa katika ile hali. Nikamwambia mimi nilipigwa na mume wangu. Mume wangu akaenda kunitupa huko dampo. Mpaka manesi wenyewe kwanza walishangaa, wakasema wewe ulifanya nini mpaka mume wako akufanyia ukatili wa kiasi hiko? Manesi waliponiuliza nikawasimulia jinsi ilivyokuwa. Wakaniambia, kaa ndugu yangu, huyo sio mwanaume. Kwa ukatili huu huyo hashindwi kukuua. Ukipata nafuu nenda kamshtaki, alafu ondoka zako. Hiyo sio ndoa. Achana naye, kaanze maisha yako mapya. Ni heri uteseke ukiwa unatafuta maisha yako kuliko hivi anapokufanyia yeye.
Nikasema sawa. Na kweli baada ya muda yule kaka yule alionipatia msaada akarudi, alirudi pale na karatasi kutoka polisi, ndo nikapata na muda sasa wa kumuona vizuri huyu mkaka. Alikuwa ni mkaka mrefu hivi, maji ya kunde, alikuwa na sura nzuri mno na bodi lake, mashallah. Yule mkaka akaniambia, mgonjwa wangu unaendeleaje? Aliponiuliza mimi, lakini alijibu nesi, maana mimi hata kujibu siwezi. Nesi yule akasema ana unafuu sasa hivi hadi anaongea. Okay, asanteni sana. PF3 hii hapa ambayo mlikuwa mnahitaji. Lakini sijaweka jina. Naomba nimuulize kwanza mgonjwa jina lake ni nani. Manesi wakamwambia sawa. Kwa akawakabidhi ile PF3 na kisha akasema anaweza kumsalimia kidogo mgonjwa wangu. Wakamwambia ndio, haina shida kwa sababu saizi kuongea naweza. Kwa yule kaka akasema asante. Yaani akamshukuru yule nesi. Kwa yule kaka akaja pale kitandani kwangu. Alipokuja yule kaka akaniambia pole sana dada. Nikamwambia asante. Unajisikiaje kwa muda huu? Najisikia unafuu japo mwili bado una maumivu. Pole sana dadangu, utapona wala hata usijali. Amina. Kakangu, asante sana kwa kunisaidia. Usijali, unaitwa nani? Hapo nikamtajia jina langu, akaniambia okay sawa. Alikaa na kisha akaaga kwamba anaenda kupumzika, kwamba atakuja asubuhi. Nikamwambia sawa kakangu. Kweli yule kaka aliondoka. Mimi nikabaki nikawa na tafakari sasa kwenye akili yangu. Inakuwaje kuhusu watoto wangu? Na sitaki tena kurudi kwa Gian, sitaki. Sasa hata simu yangu yenye pesa ipo kwake, ambapo simu ile ndio nilikuwa nahifadhi pesa ambayo ningesema kesho na kesho kutwa ije nisaidie, ipo kwa Gian kule nyumbani kwake. Nafanyaje? Niliwaza lakini sikupata jibu msikilizaji. Nikalala zangu. Siku iliyofuata alikuja yule kaka alionipatia msaada. Alikuja na nguo, alikuja pamoja na uji wa ulezi pamoja na vitafunwa. Nye sikuwa na hamu ya kula, lakini ilibidi nijitahidi kula, maana alinisihi sana yule kaka. Nikajitahidi nikala, na baada ya kushiba akaniambia, Jasmine, uko sawa, tunaweza tukaongea kidogo? Nikamwambia ndio kakaangu. Unaweza kuniambia nini kilikupata mpaka nikakukuta katika ile hali? Nikamwambia ndio, naweza kukwambia. Na ukiniambia na kusikiliza. Hapo msikilizaji, huyu kaka msamaria mwema ikabidi nimsimulie kila kitu, japo habari za mimi kujiuza sikumwambia. Yule kaka kwanza alishangaa, akanitazama, akaniambia pole sana Jasmine. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam huna ndugu wala huna rafiki? Nikamwambia rafiki ndo alikuwa mume wangu, labda na mchungaji na mkewe, lakini kutokana na tuhuma za mume wangu siwezi kwenda huko tena, nitampa kashfa mtu wa Mungu. Pole sana Jasmine. Sasa umewaza nini cha kufanya mara baada ya haya Jasmine? Nataka niachane na yule Gian kabisa kabisa, niishi maisha yangu pia na watoto wangu, lakini mimi sina kitu wala sina maisha. Sijui nawezaje kupata watoto wangu, maana mume wangu ana pesa lakini ana wanawake wengi. Siwezi kuruhusu abaki na watoto. Najua mimi nina haki, lakini sijui ni wapi pa kuanzia. Sina msaada, sina ndugu, mimi sina wazazi, sina kaka wala dada, sina. Watoto wangu ndo kila kitu kakaangu. Sijawahi kumkosea mume wangu kitu chochote. No, hapana, usilie Jasmine. Sawa, eh? Usilie Jasmine. Vipi kwani unamwamini Mungu? Ndio. Basi Mungu atatenda na wewe. Pona kwanza na utapata kila kitu kilicho chako, sawa? Sawa. Nyie, huyu mkaka msamaria mwema aliendelea kunihudumia. Nilikaa pale hospitalini siku 4 na ndipo nikaruhusiwa. Sasa kimbembe nimeruhusiwa kurudi nyumbani. Naenda wapi? Yule kaka alikuja kunichukua akaniambia, Jasmine, naomba nikuandalie utaratibu wa sehemu ya kufikia, ila kwa sasa nitakupeleka kwanza lodge. Nikamwambia asante sana kakangu, ila mimi sina pesa ya kuishi huko lodge. No, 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 usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Nikamwambia asante. Kweli akanipeleka lodge na kisha akanilipia, akanisindikiza mpaka room. Akaniambia, Jasmine, hebu kaa hapa kwanza, ila siku hizi 2 za mwanzo sitokuja kukuona, na kuomba ukae ufikirie nini unataka kufanya na maisha yako.
Kama ni kurudi kwa mume wako, fikiria faida, fikiria na hasara zake. Na kama ni kumwacha, fikiria vile vile faida na hasara zake. Nikirudi mimi hapa siku ukiona sura yangu, utaniambia umefikia wapi na tutajua nini cha kufanya. Sawa kakangu, asante sana. Okay, sawa. Nyie, yule kaka msamaria mwema alinipatia na pesa kaniaga. Nikamwambia kaka, samahani, sijafanikiwa kuweza kulijua jina lako. Oh, mimi naitwa Prince. Nikamwambia asante sana kaka Prince. Mungu akubariki mno. Amina. Kweli huyu mkaka aliondoka na kweli hakurudi siku mbili zote alizokuwa ameniambia. Mimi nilikaa na kufikiria sana matendo ya mume wangu Gian pamoja na dada zake. Nikaona kabisa mimi siwezi kuishi nao. Na vile wananisema kwa sababu wanajua mimi nilikuwa najiuza, nikasema hili mimi litaendelea kuniumiza, sio leo tu, mpaka na kesho, mpaka na kesho kutwa. Na nikaapa kutokurudia kabisa kumsimulia mtu ukweli wa maisha yangu. Yaani niko heri nife na ukweli wangu moyoni na sio kumwambia mtu kwamba mimi hapo mwanzo nilikuwa na tabia hii na hii na hii. Mwisho wa siku ndo atageuza kama fimbo ya kunichapia. Niliwaza nitaishije. Nikakumbuka nilikuwa nina kijiakiba changu, nikasema nitajifanyia hata kibiashara chochote cha uhalali, ila sitorudia tena tabia ya kujiuza kamwe. Kwa faida ya watoto wangu, hapana, siwezi tena kurudia huko. Kwa nikaenda kurenew namba yangu na pesa aliyokuwa ameniachia Prince, ndo nikaenda kurenew line. Sikutumia pesa nyingi, nikanunua simu ndogo. Prince alikuja siku ya tatu yake akanipatia yani alipokuja hiyo siku ya tatu yake aliniita kule kwenye upande wa chakula. Hapo hapo kwa lodge kulikuwa kuna restaurant. Nikaenda, Prince alinisalimia na kisha akaniuliza nimeamkaje. Nikamwambia mimi niko sawa. Akaniambia vipi kuhusu maamuzi niliyokuambia ujifikirie. Nikamwambia Prince, mimi nimeamua kabisa kuachana na mume wangu. Nahitaji kupata taraka yangu, niishi kivyangu vyangu. Okay, sawa. Ni maamuzi mazuri. Lakini sijui nitafanyaje au nitaanzia wapi, maana sijui chochote. Jasmine, mimi unaponiona hapa, mimi ni wakili na nitakusaidia. He? Nikamwambia Prince, kweli wewe ni wakili? Yeah, mimi ni wakili. Ndio taaluma yangu, ndio professional yangu. Nikamwambia asante kaka Prince. Na kuahidi mimi nikitengamaa nitakulipa. No, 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 usijali Jasmine. Najua Mungu alikuwa na makusudi yake kunikutanisha mimi na wewe, na nitafanya kwa moyo mmoja ili uishi na watoto wako. Huzuni yako imenigusa sana, ila kwanza kabla tujaanza, naomba uniambie ukweli wote kuhusu wewe binafsi na yeye, ili nipate picha zaidi ya namna ya kuweza kumbana huyo mwanaume wako. Hapo kwanza msikilizaji, nilishusha pumzi, yani sikutaka kabisa, lakini sina namna. Nikamwambia story yangu ya kujiuza na matusi yao na namna nilivyokuwa nimekutana na mume wangu. Nilimwambia vyote ili apate kunipatia msaada huyu mkaka. Prince akaniambia okay, sawa. Kesho ni Jumatatu, tutaanza hatua ya kwanza. Nitawahi asubuhi hapa kukupa maelekezo ya nini cha kufanya. Sawa eh? Nikamwambia sawa. Mmechuma mali gani pamoja wewe na huyo mwanaume wako? Magari, labda magari, ila nyumba zake mimi nilizikuta. Basi usijali. Hapo tulimaliza kuongea, akasema eti anisindikize room, kisha yeye akaondoka zake. Nikasema sawa. Kwa tulienda mpaka mlangoni chumbani kwangu. Prince akaniambia ulale salama Jasmine. Nikamwambia asante. Mara bwana si akanikumbatia. Akaniambia we ni mzuri sana Jasmine. Jipe moyo na kila kitu kitakwenda sawa. Nikamwambia asante kaka Prince. Nyie hapo nilifarijika sana. Tukiwa tuko vile vile tukasikia well vizuri sana Prince, hongera. He. Kugeuka hivi ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Nyie nilishtuka. Kwanza nikamwachia Prince. Kugeuka alikuwa ni binti mmoja mrembo, afu alikuwa na mimba, alafu alikuwa amesimama hapo. Nikamsikia Prince anasema, Sabrina, umefuata nini huku? Sasa yule binti ambaye ndo nikaja kujua kumbe anaitwa Sabrina akasema, unauliza nimefuata nini huku? Umekuwa mbali na umekuwa busy sana kiasi kwamba huwezi kuwa na mimi mama kijacho wako siku hizi eh? Prince, sikuelewi. Na nikamwona nikufuatilie nijue huo ubizi wako ni kazi tu Au ndo huo una sheria kama unavyosemaga, au kuna kitu kingine? Sasa leo nimekuja kugundua. Prince, kumbe una huyu malaya eh? Mwizi wa mabwana za watu eh? Mvunja mahusiano ya watu eh? Kumbe huyu ndo tatizo, si ndio Prince? Nyie, huyo bidada sijui ndo akuitwa Sabrina, ghafla bana akanishika nywele. Aliniwasha kibao iko mpaka nikawa naona maluelue. Prince ndo akaamulia ule ugomvi. Akamwambia Sabrina, unafanya nini lakini? Sabrina, unajua huyu ni nani? Hebu acha huu ujinga bana. Wewe mwanamke hujioni na hali gani hapo ulipo? Hebu Sabrina, nakuomba urudi nyumbani. Sawa, nakuja tutaongea. Ah, unamtetea hawala yako eh? Amekunogea huyu hara yako, si ndio? Sasa sikiliza Prince, natoa mguu wangu huu hapa, nikigeuka nyuma nisipokuona. Kama unifati nyuma, tusilaumiane Prince. Na ukionekana na huyu mwanamke wako, hey, tusilaumiane. Prince, unanijua vizuri. Sabrina ndo alikuwa anaongea hayo maneno. Alafu Sabrina akanitazama mimi juu mpaka chini. Kisha akaniambia, sikiliza wewe dada, ama zako ama zangu. Sabrina hapo akageuka akaanza kuondoka. Mara Prince naye bila hata ya kunitazama akasema tu sorry Jasmine. Prince akaanza kuondoka haraka kumfuata mwanamke wake. Jamani, sasa mimi nitafanyaje? Mbona msaada wenyewe kando umeingia doa? Sasa mimi nani atanisaidia? Hapo kinyonge ilibidi niingie ndani. Nilikuwa tayari nimeshakata tamaa. Jasmine mimi sijui nilikuwa nina kigundu gani sijui. Ikanibidi kwanza nipige magoti kuomba toba. Nikaomba toba kwa Mungu, labda Mungu labda hakunisamehe nilivyokuwa najiuza, nilisali mno. Mara mlango ukagongwa, sikujua ni nani, nikaenda kuufungua, nikakutana na Prince. Nikamwambia Prince, kuna kitu ulikisahau? No, hamna nilichokisahau. Jasmine, nimekuja tu kukwambia kwamba kesho usisahau kujiandaa mapema, nitakupitia. Nikamwambia lakini Prince, mimi sitaki niwe sababu ya kukukosesha wewe familia yako amani. Na mke wako ni wazi kabisa hapendi. Niamini mimi. Sawa Jasmine, wewe sio sababu ya kukosa amani kwa mtu yoyote, kwa mwanamke wangu wala kwa mtu yoyote. Mwanamke wangu yule ni mjamzito, ana stress na kila muda anakuwa na stress. Yaani kila kitu kwake ni changamoto. Nadhani unaelewa maudhi ya mimba. Lakini Jasmine, unatakiwa uniamini mimi. Nikisema ya kwamba ni mtu poa sana na ni mwelewa mno. Nimekuwa simtendei haki kwa kuwa niko bize bila kumjuza kitu chochote, lakini hili mimi nitaliweka sawa. Lakini wewe unatakiwa uniamini mimi kwa kile ambacho nitakuwa nakwambia. Makosa, changamoto zilizopo kwa mke wangu hazihusiani na wewe. Naomba nisamehe kwa yaliyotokea, lakini usiwe na wasiwasi. Mimi nitasimama na wewe katika lengo la kukusaidia. Sawa, asante, nashukuru sana. No, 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 usijali, tuko pamoja Jasmine. Na pia nilitaka nikuambie, tunavyotaka kupigania haki ya kukaa na watoto wako, lazima uwe na makazi. Hivyo nimekutafutia ka apartment, sio kakubwa, kachumba na sebule na jiko. Kwa tutaanzia hapo. Najua mume wako ataliibua hilo swala kwamba we huna sehemu ya kuishi. Ni kweli. Lakini na pia atasema sina pesa. Si umeniambia ulikuwa unafanya kazi? Ndio. Basi utasema ulikuwa unaweka akiba. Hivyo una kiakiba chako, unaweza kuanzisha biashara ya kuwasapoti wanao. Sawa. Basi acha mimi niende nimwahi mama kijacho wangu kabla hajanikimbia. Sawa kaka Prince, nashukuru. Hapo Prince akaondoka zake, mimi nikafunga zangu mlango huku nikifedheheka nafsini kwa kujua kabisa kabisa Prince ana mke jamani. Sijui hata nilimwazia nini mkaka wa watu na huu ni wangu, lakini kuna nafsi tu ikaniambia, ah, Prince jamani tayari ndo ashachukuliwa. So unajua ile kwa siku iliyofuata Prince alikuja mapema sana, akanipeleka kwenye hiyo apartment.
Hiyo apartment ilikuwa ina kila kitu. Nilishukuru sana na alinipa pesa kwa ajili ya nguo, akanipeleka nikanunua. Afu sijui ni kwa nini jamani wanaume za watu ndo wanakuwaga wanakea sana. Hivi nyinyi mmelifuatilia hilo? Yaani mwanaume akishakuwa ni mume wa mtu ndo anakuwaga watamu kweli yani. Kuliko hivi vilamba lips vya TikTok hivi vinakaa kaa tu live vinasimulia simulia simulizi mara sijui ya. Mwanaume akishakuwa mume wa mtu anakuwaga mtamu, anakea, anajua kupetipeti. Mtu achage tu tunavyopendaga waume za watu. Ila ombea sikukute ndugu yangu. Yaani ombea sikukute, ni bora wewe ndo uchukue mume wa mtu, sio mume wako ndo achukuliwe. Kwa hiyo huyu mwanaume Prince alinipea pesa kwa ajili ya nguo, akanipeleka nikanunua na viatu na kisha ndo tukarudi kwangu. Jamani, nilimshukuru sana Prince na nikamwambia nitamlipa pesa ambayo ameitoa, yani hii huduma yake anayonipa mimi nitamlipa, nikipata tu pesa nitamlipa. Prince akaniambia usijali Jasmine, unajua ni kwa nini nimeguswa na hali yako na ninakusaidia? Nikamwambia hapana, sijui chochote. Mimi niliamua kuwa mwanasheria kwa sababu ya mamangu. Maisha aliyokuwa anaishi mamangu na babangu yalikuwa ni ya fedheha sana. Babangu alikuwa anamtesa sana mama na mwisho wa siku alimfukuza akiwa hana kitu. Na kama haitoshi, mali zote walizozichuma pamoja mama alinyang'anywa, na hata sisi watoto alitukatalia, akaoa mwanamke mwingine, ndio tukaanza kuishi naye, na alitunyanyasa sana. Mamangu mimi alihangaika sana kutupata, lakini kila akienda kwenye vyombo vya sheria baba alikuwa anamshinda, kwa sababu baba alikuwa anajali sana wanasheria wazuri, kwa sababu yeye alikuwa na pesa. Lakini mamangu yeye alikuwa anakosa kabisa msaada. Mamangu mimi aliishi kwa shida na mateso makuu. Mamangu alikuwa anayepitia yale, nilikuwa naumia sana kwa sababu nilikuwa niko kidato cha pili kipindi hiko, nilikuwa najielewa na utimamu ninao. Baada ya maisha kuwa magumu, mimi niliamua kutoroka na mdogo wangu. Tukamfuata mama, lakini baba alimfungulia kesi mamangu na kumpa mashtaka ya uongo, na sisi tukarudishwa kwake, huku mamangu akipewa amri ya kukaa mbali na sisi. Yote hayo mimi yaliniuma sana na sikuacha. Nilikuwa naibia ibia kwenda kumwona mamangu, huku nilikuwa nikiiba vitu huku nyumbani kwa baba napeleka kule kwa mama. Mamangu alikuja kuugua pressure, akawa mdhaifu sana. Nilisoma kwa hasira huku nikimwomba Mungu ampe mamangu uhai nije nimtetee. Na kweli nilivyomaliza masomo na mafunzo nilipata kibali cha uanasheria, na kipindiko mamangu alikuwa na nafuu, na nilifanikiwa kumpigania mamangu na kumpa mtaji wa biashara kupitia pesa ya mkopo wangu wa elimu ya juu. Na pia nilikuwa nafundisha tuition, nafanya na vibarua kumudu maisha. Na hatimaye nilimwambia mama akafungue kesi dhidi ya baba kudai haki zake. Na mimi ile kesi nilisimamia mimi mwenyewe. Mamangu alishinda na alipewa nyumba, mifugo, vitu vya ndani, pesa pia kama fidia. Jasmine, nimefupisha hii story ya mamangu ili uelewe ninakotokea, na nilishajiahidi ya nitasaidia wanawake wanaonyanyasika kwenye ndoa zao. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mimi furaha yangu ni wewe ukiwa uko na watoto wako. Sitaki watoto wako wapitie niliyoyapitia mimi kwa mama wa kambo, na wewe eti upitie magumu na magonjwa kama mamangu. Hapana. Kaka Prince, asante sana. Sasa utaanza kwenda baraza la usuluhishi kuomba usikilizwe na upewe barua ya kuja mahakamani. Sawa. Nye, kaka Prince bana, hata nisimuite kaka Prince. Acha tu nimuite Prince. Prince bana akanielekeza namna ya kufanya na kusema ya kwamba, akawa ananiuliza kama simpendi tena mme wangu, yani yule mme wangu Gian. Hey, tena ndo nilikuwa namkataa Gian kwa herufi kubwa. Yaani nikawa sasa simpendi kabisa. Basi baada ya kupanga mikakati, Prince akaniaga akaondoka. Siku iliyofuata mimi nilienda baraza, nikajieleza, wakataka majina yake, nikawapa, na mawasiliano yake nikawapa, wakasema ya kwamba watatuita mimi na yeye kwanza watusuluhishe. Nikasema lakini mimi sitaki suluhu. Wakasema hiyo ni lazima, maana ni mojawapo ya taratibu inayotakiwa ifuatwe. Yaani taratibu ya kwanza ni kusuluhishwa. Yaani mimi na Gian tuitwe afu tusuluhishwe. Na ndio maana wao wakaitwa baraza la usuluhishi, kwa sababu wanatakiwa kutusikiliza sote wawili na kuona kama tunaweza kusameana. Lakini ikishindikana walazimishi, ndo hutoa barua kwa ajili ya kwenda kufungua kesi ya talaka. Sasa nikasema sawa. Basi mimi nikaondoka, nikampigia Prince simu kumjuza. Prince akaniambia okay, sawa kabisa. Hivyo ujiandae kueleza mambo anayokufanyiaga. Sawa?
Ueleze mambo yanayokufanya mpaka unataka kumwacha. Na usisahau kuelezea kipigo ulichokuwa unapigwa mpaka ujauzito ukatoka, sawa? Usisahau mpaka alivyokutupa jalalani, ueleze yote. Nikamwambia sawa Prince. Kweli siku mbili zilipita, nikaitwa baraza la usuluhishi. Nye niliogopa, maana nilijua naenda kukutana na Gian. Nilimpigia simu Prince, Prince akaniambia usiogope, wewe nenda tu. Nikamwambia sawa. Kwa nilijiandaa kisha nikaenda huko. Nilifika kule nikakuta mwenyekiti na wajumbe wanne wapo pale. Nikasalimia, wakajibu vizuri tu. Mwenyekiti akasema tumekuita tukupe barua uende mahakamani. Ah, moyo wangu ukafanya pa. Imekuwaje? Mbona mwanaume yule hajafika? Ilibidi niulize. Mwenyekiti akaniambia mume wako tumempigia amejibu kiburi. Amesema hana shida ya suluhu na wewe, hivyo hataki lolote. Sasa amesema haji na wala hajali. Ametujibu majibu machafu sana. Kwa wewe barua hii nenda mahakamani kadai talaka yako. Nyie hapo mimi nilichoka. Nikasema sasa mahakamani ndo atakuja kweli huyu kunipa mimi talaka kama tu hapa kuitwa amegoma. Wakaniambia hata usijali, talaka utapata tu. Nikasema okay, asante. Kwa nikapewa pale barua yangu mimi huyo nikaondoka nayo. Nikampigia simu mwanasheria wangu Prince, nikamuelezea. Prince akasema vizuri sana. Sasa hivi ni mapema, nenda mahakamani, peleka hiyo barua. Kuna mtu utamkuta pale atakupokea na atakupatia utaratibu. Nikasema okay sawa. Kwa kweli nilienda nikapokelewa kweli, nikapewa utaratibu na kisha nikaambiwa nisubiri barua ya kuitwa kwa Gian ili iandaliwe. Nikasema sawa. Basi waliiandaa pale na kisha wakanipa, wakasema nitafute mtu maalum aipeleke na hakikishe amempa yeye mkononi. Nikasema sawa. Kwa nikampigia Prince. Prince akasema nimempa huyo huyo alinipokea, kisha nimpe na namba ya simu ya Gian. Nikasema sawa. Kwa nilimfuata nikampa yule mkaka aliyekuwa amenipokea, na akasema atamtafuta Gian na kumpa barua yake na kisha atampa Prince majibu. Basi mimi nilishukuru pale nikaondoka. Jamani, nilidhamiria kabisa kumwacha Gian na nilidhamiria kuanza maisha ya peke yangu. Japo wasiwasi wangu ni kuhusu mwanangu. Je, mahakamani wakijua nilikuwa najiuza itakuwaje? Lakini labda hata sema, maana ni zamani. Kwa nikarudi zangu nyumbani, na siku iliyofuata mimi nilipigiwa simu ya kwamba tayari Gian nikapewa barua. Nyie nilishukuru mno. Siku ya mahakamani ikafika. Prince alinipitia na gari yake. Tulifika mahakamani, akapaki gari vizuri na kisha akasema usiogope kujieleza. Mahakamani usiogope kujieleza. Na uzuri nina picha zako za PF3 ya namna alivyokupiga na kukutupa dampo, na pia nina uthibitisho wa dokta alivyokupiga mpaka mimba ikatoka. Nikamwambia okay sawa, asante. Kwa tukashuka pale kwenye gari na kuanza kutembea kuelekea mahakamani. Mara nikamwona Gian akiwa na mwenzake ambaye simfahamu. Nilimtazama, nilikumbuka ukatili wake, moyo uliniuma sana. Nilimchukia sana Gian. Niliendelea kutembea, mara Gian akaniita. Akasema, Jasmine, samahani na kuomba tuongee mara moja. Hapo mimi nilimtazama nikasema tuongee kuhusu nini? Prince akanitazama akaniambia no, nenda kamsikilize, usio na wasiwasi. Nikasema okay sawa. Kwa nikasogea pembeni na Gian, naye Gian akanifuata. Cha ajabu sasa, Gian aliponifuata akaanza kuniambia, yani unajua wanaume sijui ana akili gani. Aliponifuata akaanza kuniambia, ah, mke wangu we. Ananiita mke wake yani. Ashaona tayari kimenuka. Akanifuata, mke wangu, ah, hivi ni kweli ndio umechanganyikiwa kiasi cha kuja kutaka kujidhalilisha huku mahakamani? Unajua mimi nilikupiga kwa sababu ya wivu, sikutaka wewe urudi kule ulikokuwa zamani. Sio kwamba nilikuwa sikupendi mke wangu, sawa? Sikumwambia mtu, lakini wewe umeamua kuja mpaka huku mahakamani kujitangaza, na unakuja kuitangazia mahakama kwamba wewe ulikuwa ni kahaba, unajiuza, unafanya biashara haramu, Kisha unategemea mahakama ikusaidie nikupe talaka, alafu wakabidhi watoto kwa umalaya wako barabarani kweli? Mbona nitakujaibisha mke wangu? Mimi nimejaribu kukuvesha sana nguo mpaka nimekuoa, nimekuweka ndani. Kukaa barabarani kujiuza maana ulikuwa ni utupu tu, ulikuwa ni kituko kwa watu. Ila unakazana kutaka kujivua nguo. Hebu achana upuuzi mke wangu, rudi nyumbani tukalee watoto wetu mke wangu, na ukumbuke mimi ni mume wako, sawa? Mimi nimekutoa mbali sana Jasmine. Alafu sikiliza mke wangu, mimi niko tayari kuendelea kuishi na wewe. Alafu tulee watoto wetu Jasmine. Haya mambo ya mahakamani ya kamani, mapolisi nini kusumbuana ya nini mke wangu? Hivyo unadhani mimi sikupendwa wewe? Wewe mimi ningekuwa sikupendwa, unadhani mimi ningekuwa nakupiga?
Nakupiga ujue jinsi gani nakupenda, mpaka nakupiga ujue jinsi gani kwamba mimi na wivu. Yaani mpaka nakupiga manake nataka nikutengeneze, nikurekebishe, uwe mke material, uwe wife material mke wangu. Achana na hizi mambo za mahakama kama bwana. Mimi nakupenda mke wangu. Hapo kwanza nicheke. Unajua alinitazama kwa macho yake yale. Yale macho yake ya huruma fulani hivi. Alafu nilikumbuka aibu alizokuwa ananitia huyu mwanaume. Maneno ya yule mwanamke wake mchepuko Restuta kwamba namtie mimi kinyaa. Namtie kinyaa kwa sababu ya tabia zangu za zamani. Vile vipigo mpaka kunitupa dampo. Moyoni nikasema nimsamee mume wangu. Huenda atabadilika. Huenda labda atakuwa amejifunza. Huenda ataniona niko serious na hili na ukifikiria watoto wangu. Lakini nikasema huyu kweli kubadilika huyu. Mbona kama vile anakiri kwa alichokikosea. Nikasema hapana. Nikamwambia Gian, mimi mwenzako kwenye uvumilivu nimefika mwisho. Siwezi kuishi na wewe. Mimi ni mchafu na kutia ukinyaa. Mimi ni kahaba. Huwezi hata kuwa uhuru na kuleta rafiki zako kwangu. Hivyo kwa nini kutese? Niliyopitia inatosha sasa, acha mimi nipeleke uchafu wangu sehemu nyingine. Wewe sikiliza wewe Jasmine wewe. Wewe Jasmine unasemaje? Yaani mimi nimejishusha lakini bado unajiona wewe kama mwamba, sio maana yake? Jasmine, hebu acha kuchekesha watu. Kwani uongo wewe ulikuwa hujiuzi wewe? Nakumbuka ulikuwa uko huru na kazi yako. Leo unajitilisha huruma, si ndio? Mimi si nimekuoa, mimi si mume wako. Turudi ndani tukayamalize haya mambo. Haya mambo yanamalizikia ndani lakini Jasmine. Again, nakuomba tu tuingie ndani mahakamani. Tuingie mahakamani tukafanye kilichotuleta, na pia usithubutu kunitenga na wanangu, maana sitaki wanangu walelewe na mwanamke mwingine nikiwa niko hai. Kwa hiyo unajiona mjanja sana, au sio? Wale watoto ni wa kwangu. Nikuachie wewe. Uende watoto wangu ukawapange barabarani, si ndio? Jasmine, upo kwangu kwa sababu ya wanangu tu, na ndio maana nilikuoa kwa sababu ya mimba yangu tu. Sikutaka mi ulee damu yangu ukiwa uko nje huko, mtoto aje kuwa malaya kama wewe. Hivi ninavyokuambia tena, acha huo upuuzi, rudi nyumbani ukalee watoto. Wewe ni mke wangu, hamna kuingia mahakamani hapo. Mimi ndo nishamaliza. Sisemi tena. Hapo nikaanza kuondoka. Gian akanishika mkono kwa nguvu. Aliponishika mkono, Prince pale pale akaja. Prince alipokuja akasema, vipi jamani, kwema hapa? Jasmine uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Sasa Gian akaingilia kati. Oya, we nani wewe? We nani? Yaani hapo Gian anamuuliza Prince kwamba eti Prince ni nani? Wewe nani wewe jamaa wewe? Au ni mteja kama wateja wengine, umeamua kujiweka kwenye takataka au sio? Nyie, Gian alikuwa anaongea maneno machafu. Prince ndo akasema, wewe bro, nilikuwa nakuheshimu sana. Nilipokutazama nilikupa heshima. Sasa bro, kwa maneno yako unayozungumza sijategemea kabisa kwamba unaweza ukawa mjinga na mshamba kiasi hiko. Oh, wewe unasemaje wewe? Wewe unasemaje? Hujui ni bwana mdogo sana wewe. Wewe mimi nitakupoteza mjini hapa. Mimi ndo Gian. Unanikosea heshima kwa sababu ya huyu kahaba huyu wa barabarani. Hapo Prince alimtazama Gian alafu akumjibu. Gian akaendelea kusema, kwa hiyo dogo ndo umeuvaa huu mkenge huu. Ukijua huyu mlokole, si ndio? Mwenzako mimi nilimuoa huyu. Tena nimemuoa kwa kumokota barabarani, anauza tu manani yake. Jasmine, twende, achana nayo. Huenda huyo hayuko sawa. Prince aliponiambia hivyo mimi nilianza kumfuata huku nikiwa nimefedheka sana. Tukiwa tunatembea, Prince akaniambia, anaongelea nini huyo? Nikamwambia ni kuhusu maisha yangu ya zamani. Maisha gani? Na mbona hukuniambia?
Prince, nilikwambia, lakini labda tu sikukuweka wazi. Lakini nilikwambia ni kweli mimi nilikuwa najiuza ili nijikimu kimaisha. Jasmine, kuwa makini sana. Kuwa makini sana tu. Kunakoelekea kakosa kadogo tu, ukiwa unanificha ficha kwenye taarifa yoyote ile inayokuhusu wewe, inaweza ikakukost usipate hata watoto wako wala kitu chochote kile. Nakuomba unisamehe sana Prince. Kwa taarifa hii naona kabisa umefanya kesi hii itakuwa ni ngumu kidogo, lakini hakuna shida. Ngoja niongee na jamaa yako mara moja. Hapo Prince akaniacha, akarudi kwa Gian. Akamwambia naomba tuongee. Gian akajibu kwamba dogo, akili imekukaa vizuri, eh? Umefanya maamuzi ya busara sana dogo, njoo tuongee. Kweli wakasogea pembeni, sijui aliongea nini. Tukaingia mahakamani, kesi yetu ilisomwa, mimi nikapandishwa mimi kizimbani, nikajieleza sababu za kuomba talaka na nikasema unyanyasaji wa kupigwa na usaliti uliokithiri. Kwa nilisimulia yote na kisha akapandishwa yeye sasa Gian kizimbani. Naye akaanza kujieleza ya kwamba eti nyinyi, akaanza kujieleza kuwa eti alinisaliti sababu alijua eti kwamba eti mimi nina mahusiano ya nje na watu wengine. Yaani sababu ya yeye Gian kunisaliti ni kwamba eti mimi nilikuwa namsaliti na watu wa nje. Na hapo Gian akawa anasimulia zile message nilizokuwa nimetumiwa na Mudi fake yule kwangu zilizoingia. Akaeleza kuhusu mambo ya dada Zuu ya kwamba alikuwa ananitafutia wanaume na ndio maana akawa na yeye ananichiti. Eti lakini eti ananipenda sana na anaomba tuyamalize, mimi nirudi nyumbani kulea watoto kwa sababu eti ananipenda sana. Nyie mjue Gian nilimtazama afu sikumwamini kwa haya anayoyaongea. Anayesemaje huyu mtu katili huyu, anayetamkaje maneno kama hayo? Sasa hakimu akamuuliza, kwani kabla hujafika hapa ulishindwa kuweka sawa? Gian akasema eti hakupata muda, maana eti mimi niliondoka nyumbani baada ya ugomvi. Anashangaa eti anaitwa tu mahakamani. Nyi wanaume waongo. Na hapo Gian akaendelea kusema eti kwamba sisi tulifunga ndoa kanisani, lakini mimi sijawahi kufuata taratibu na kwenda hata kwa mapadre kuomba tukalishwe. Ila nina mwanaume na ndio maana eti nataka kuachana naye. Hakimu akaniambia, Jasmine, ilikuwaje hujafuata taratibu? Taratibu kwani hazijafuatwa? Nikasema nilienda baraza la usuluhishi. Aliitwa na aliwajibu vibaya, aliwajibu dharau wakati wanamuita, na akasema kabisa hana shida. Japokuwa walitoa muda wa upatanishi, lakini alisema mimi hanitaki, kwa hiyo hahitaji hata huo upatanishi. Na pia kuhusu huko kanisani mimi sikuweza kwenda kwa sababu Gian alisema mimi natembea na wachungaji. Hapo hakimu akamgeukia Gian akamuuliza, Gian, hii iko vipi? Hapo Gian akaanza kusema eti yeye hakupigiwa simu, ni uongo mtupu, wala hakuitwa kwenye baraza la usuluhishi. Hakimu akasema basi naomba mtarudi kwenye baraza la usuluhishi tena, mkakae pale mkashauriwe, ikishindikana ndo mje huku, na mkija safari hii hakutakuwa kuna mahojiano, ni taraka tu kuweza kutoka. Hapo mimi nilikwazika sana, maana Gian alitaka kurudisha mambo yawe nyuma. Sasa tulitoka pale mimi nikiwa nimechukia vibaya mno. Prince akaniambia no, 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 usijali, msimamo wako ndio utakaoweza kutusaidia, wala hata usiogope. Nikamwambia okay sawa. Kwa tuliondoka zetu pale, akanishusha nyumbani, yeye akaenda zake kwake. Nilijilaza na kuanza kutafakari maisha yangu. Ni kweli nilikuwa najiuza, na wakijua mahakamani kweli mimi naweza nisipate watoto wangu, lakini mpaka lini nitatembea na hii sifa? Mimi mbona hii sifa nilishaiacha na nilishatubu, lakini bado haya mambo mbona kama vile yananiandama. Nikiwa nimetulia, simu yangu iliita, na vile nilikuwa nimerenew namba, sikuwa na namba nyingi za watu, hivyo sikujua huyu anayenipigia ni nani. Kwa hiyo ikanibidi nipokee. Nilipopokea nikasikia, hivyo una shida gani wewe mwanamke?
Una shida gani we mwanamke? Mi kuisikiliza vizuri sauti nikagundua ni wifi yangu Mary, dada yake na Gian. Yaani sauti tu nilijua. Nikasema mbona mimi sina shida yoyote? Oh, kinachokufanya wewe kwenda huko kumdhalilisha kakangu mahakamani ni nini? Unataka kila mtu ajue kwamba alioa kahaba? Kwani wewe ukiondoka kama ulivyoondoka ukatulia huko na kudanga kwa amani, kwani kuna mtu atakusumbua? Kakangu ana maisha yake. Mwanamke huna hata haya wewe, usiyejua mabaya, hujui kutafuta pesa wala kufanya maisha zaidi tu ya kuuza mwili wako. Leo unataka kesi mahakamani kumsumbua kakangu, unamtangaza kakangu alioa mwanamke kahaba. Hey, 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 nakwambia wewe utaipata pata fresh nakwambia. Hey, hey. Sasa mimi nikawa namsikiliza huyu wifi, nikamsikiliza, alinichamba. Wifi alinichamba mno, lakini nilichoka mpaka kumsikiliza. Nikamwambia wifi Mary, na kuheshimu sana tena sana kwa sababu we ni mkubwa kwangu. Ndiyo mimi nilikuwa ni kahaba najiuza, sio jipya hilo, maana mmeshanisema sana kuhusiana na hilo. Na mimi si namtia aibu kakako. Ameamua kwenda kuoa malaika, sio kwamba mimi ni shetani. Basi mimi nataka kujiondoa mazima. Sasa mnachopiga kelele za nini sasa? Nimevumilia, nimechoka jamani, sitaki simu zenu na kejeli zenu bana we. Oh, we mtoto unanipanda kichwani eh? Unamjibu nani hivyo? Umeota mapembe wewe. Nikamwambia mapembe nilikuwa nayo kitambo tu, wewe ndo unayaona leo. Kwani kakaako aliwahi kukwambia kwamba mimi nilishawahi kumuomba nioe? Na huu ukahaba wangu nilishawahi kumuomba kakako mimi nioe? Kwanza wewe hujiulizi huyo kakako alikutana na mimi wapi? Eh? Kwani yeye alinikuta wapi mimi? Mimi si kahaba. Yes, alikuwa mteja. Sasa nisikilize kwa taarifa yako, kama unaniita mimi malaya, basi kwenye list usimsahau na kaka yako, maana ndio mteja wangu pendwa. Alafu nikwambie tu hongera kwa kuvimba, eti mmepata mwanamke mwenye heshima zake. Eh? Yani labda tu nikwambie nyinyi mnajiambia kwamba kaniacha mimi shetani ameoa malaika, si ndio? Washenzi wa moja nyinyi, hamjui vizuri huyo Restuta. Hapo nikasonya, alafu nikakata na simu yenyewe, alafu namba yenyewe nikaiblock. Nilichukia sana kwa sababu walikuwa wananionea sana mimi. Sijala. Sijatulia. Masimu masimu. Na kweli bwana, simu ikaita tena, nikaitazama namba ngeni, nikahisi huyu atakuwa tu ni Mary, huyu wifi yangu. Kazima simu. Kwa nikaipouza, mara message ikaingia, pokea. Nikaifungua kuisoma. Ilikuwa imeandikwa pokea simu wewe. Wewe unajifanya kijike, unakata simu nini malaya wewe, pokea simu. Na hiyo namba yenyewe nikablock. Nikalala zangu. Mikesho yake niliwahi barazani huko. So kibarazani huko, baraza la usuluhishi. Nikamkuta yule yule mwenyekiti, nikamjuza ilikuwa imetokea huko mahakamani, akaniambia usijali, tutampelekea barua safari hii. Nikasema sawa. Mwenyekiti alituma barua kwa Gian na kutupangia siku ya kwenda. Nilivumilia, kisha siku hiyo ikafika, nilienda na Gian naye alikuwepo. Niliambiwa nieleze yaliyotokea hadi mimi kuweza kutaka talaka. Nilisimulia yote. Gian zamu yake ilipofika akasema, mimi najua nilimkosea mke wangu, lakini nampenda bado, naomba anipe nafasi, nimejua kosa langu, nitajirekebisha. Wajumbe baraza wakasema, binti, unamsikia mumeo anaomba nafasi na sisi ndio kitu ambacho tunakitaka ni usuluhisho. Nikasema jamani, mimi naombeni sana sana mnisikilize jamani, nimetoka yani mnisikilize. Mimi nimetoka kutolewa, nimetoka kusafishwa, yani mimba imetoka kuharibika, mimba kubwa tu ni kwa sababu ya kipigo cha huyu mwanaume. Nimepigwa mimi nusu nife, nikatupwa mpaka jalalani nifie huko. Bado mnaamini kabisa kwenye haya maneno yake anayozungumza? Nyie wote ni wazazi. Hivi mimi ningekuwa mtoto wenu ndio natendewa hayo, kuna mtu angevumilia hayo? Au kwa sababu mimi ni yatima sina mtetezi? Hapo msikilizaji, nikapiga magoti nikasema kuna makosa niliyoyafanya nikiwa niko nakuwa. Nilichagua njia isiyo sahihi ambayo yeye Gian anaijua na anaitumia kama fimbo ya kunichapia. Naombeni muwe na huruma jamani. Huyu baba anajiweza kiuchumi, mimi ni maskini wa mwisho, siwezi kutaka kuondoka kwake kama hakuna tatizo. Ni mwanaume mwenye hela, yuko vizuri na kila kitu, lakini amjiulize kwa nini mimi nataka niondoke. Tena sitaki hata senti yake. Hapo wakati naongea, Gian akaingilia kati akasema, jamani wazee wangu, mmesikia wote na mmenisikia, ila ukweli ni kwamba mimi mke wangu anatembea na mchungaji wake na wanaume wengine, anaona mimi nambana na ndio maana anataka talaka. Lakini mimi nimesema yote, mimi niko tayari kuyasamea yote ili mradi mke wangu anipe nafasi. Kosa langu mimi ni wivu tu na kumpenda sana. Nikasema jamani, ndugu zangu nisaidieni, Huyu mwanaume mimi siwezi kuishi naye. Mimi nachotaka talaka yangu basi. Nikamwambia Gian, hivi wewe mbona uko hivyo? Gian, najua unipendi. Nakutia aibu. Kwani unanikazania? Unataka roho yangu? Au unataka nini? Niache na ukahaba wangu, mimi si kahaba, niache. Ji alibaki tu kunitazama. Mimi nilitazama juu nikasema, wazazi wangu mlitangulia na kuniacha, lakini nitakutana na nyie sio muda. Hapo nililia nikakaa chini, na ndipo mama mmoja ambaye ni mjumbe akasema, jamani, mimi nimewasikiliza wote wawili hawa, nimewasikiliza, naombeni tufanye lililo bora. Mimi nashauri tumwandikie huyu barua huyu binti aende mahakamani, najua hakimu ataamua vizuri. Yule mama alipomaliza watu wote walimuunga mkono. Nikapewa barua yangu, na siku iliyofuata tulirudi mahakamani na ile barua. Tuliitwa tena safari hii. Gian alikuja na restuta wake mahakamani. Tulisikilizwa pale, mwisho wa siku talaka ilitoka. Muda wa kugawana mali, Gian akasema kwamba ananiachia nyumba tuliyokuwa tunaishi, niishi na watoto. Akasema kwamba anataka watoto waishi na mimi, kitu ambacho mimi kilinichanganya. Yaani kuna nini mpaka kirahisi hivyo? Gian nikakubali mimi kuniachia nyumba. Mgao wa mali ulipoisha, maana vitu vingi alikuwa amenunua akiwa bado hajanioa. Kwa kesi iliisha, mimi sikuamini, niko free sasa, naenda kuishi sehemu nzuri na watoto wangu. Tena Gian hakugusia swala langu la kujiuza. Yaani sijui ilikuwaje kwaje, I don't know. Lakini tu nikamshuku sana Prince. Nikamshukuru sana Prince kwa kunisaidia hili. Mahakama ilisema nianze baada ya siku 2 kutekeleza swala la watoto. Na tena walimwamuru Gian kutoa pesa ya matumizi. Kwa tuliondoka pale na Prince huku nikiwa nina furaha sana. Tulinunua pale waini na kisha tukaenda kwangu na tukaanza kunywa. Tulikuwa tunaongea na kucheka sana. Nyie mimi sikuamini kabisa ili jambo kama limeisha kiwepesi hivi. Kwa tuliendelea kunywa, mara mimi nikaanza kuhisi kizunguzungu sasa. Mara nikaona giza. Sikujua kinachoendelea kabisa. Nilikuja kushtuka mwenzenu niko kitandani nimelala. Kujitazama niko utupu wa mnyama kabisa. Nikasema nini kimetokea? Nikatafakari, sikukumbuka kabisa kile kilichokuwa kimetokea. Mara mlango ukafunguliwa. Nikamtazama aliyeingia. Uwe Mungu wangu. Mtume. Nini hiki mimi nimefanya? Lo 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 la salale. Hey. Bwana msikilizaji, ni kitu gani hiko kimetokea? Maana mpaka Jasmine yeye mwenyewe haamini kwa hiko anachokiona, mpaka alishtuka. Binti amepiga mawaini, amepiga mawaini. Binti anakuja kushtuka hivi huko selelelele mwalala mwalala, hana kitu. Huku vitu hamna. Kuja kuangalia hivi, ashangaa kuna mtu anaingia hapo ndani. Ha! Mungu wangu, mtume. Na Jasmine hakumbuki chochote alichokifanya, lakini wasalala ule huku chini mambo ndo vile tena. Unahisi ni nani huyu ameingia hapo chumbani? Mimi naye hatujui msikilizaji, lakini katika sehemu ya 6 tutapata kujua. Jasmine inaonekana kama ashadinyana. Mimi nahisi hivyo, ila sina. Sasa hebu ngoja kwanza tusubiri katika sehemu ya 6 tuone itakuwaje. Ah, patamu hapo. Mimi naitwa Uncle J. Mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Lisa Mwala. Niseme asante na kwaheri.